Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wasia wa leo ni kwa kila Muislamu. Dini imetufundisha kufanyiana wema kwa kila jambo. Tufanyiane wema kwa kuambiana mazuri, tufanyiane wema kwa kufanyiana mambo mazuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, kila kitu tukifanyie wema, tuifanyie uzuri, kwa kuwa wema na uzuri ambao tunaofanyiana ndicho kitu ambacho cha kutuingiza peponi. Na kinyume cha hapo, ikiwa hatutofanyiana wema, tukaambiana maovu, tukatendeana maovu, ndio njia ya kwenda motoni. Ukisoma Suna ya Imamu Ahmad, ukisoma Musnad ya Imamu al-Baihaqi, utapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kwamba kuna mwanamke yuwaswali sana, yuwafunga sana, yuwatoa sadaka sana, lakini shida yake yuwaudhi majirani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la khaira fiha, mwanamke huyo hana khairi, innaha min ahli nar, mwanamke huyo ataingia peponi kwa sababu ya ulimi wake wa kuwaudhi majirani, hali ya kuwa alikuwa anafanya ibada, anafanya kila kitu. Kisha kaulizwa tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yuwaswali swala zake tano hazidishi, yuwafunga saumu yake Ramadhani hazidishi, lakini haudhi majirani, yeye hana ishu ya kuwaudhi majirani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, innaha min ahli aljanna, huwa ataingia peponi. Kuonyesha kwamba unapomuudhi mwendani wako kwa ulimi wako ni njia ya kupeleka wewe motoni, na unapomfurahisha mwendani wako kwa ulimi wako ndio njia ya kuingia peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuandikia kuwafanyia uzuri kila mtu na kila kitu. Hata ukiangalia ukiudhi kwa vitendo vyako ndio njia ya kwenda motoni. Mwanamke alimfunga paka hakumlisha, ikawa ndio sababu yeye kwenda motoni. Kwa hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ni kwamba tufanyiane wema kwa maneno yetu, tuseme maneno mazuri, tuambiane maneno mazuri, na tufanyeni wema kwa vitendo vyetu, kwa sababu inna Allah wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Fanyeni wema kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anawapenda wale wenye kufanya wema. Ni nasaha najipa mimi na kuwapa nyinyi, wema kwa maneno, wema kwa vitendo ndio njia ya kutupeleka peponi. Kinyume cha hapo, makalio yetu tutakwenda motoni ikiwa tutaudhiana na tutaambiana maneno ya kukatana moyo, maneno ya kukatana mishipa, maneno ya kukunjiana uso. Ni maneno ambayo kwamba ya kishetani, mwisho wa siku yatatupeleka motoni. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.